God, why? Mnenda ukupeleka huruma wako kwenu. Ndugu zako wenyewe wanataka kupendwa na wewe. Ndugu zako wanahitaji upendo zaidi yangu. Na hawakuombi kwa sababu unajua una hela. Kwenye familia nzima mtu ambaye anaweza wakisema hivi, ukipiga tu simu anajua ni matatizo, ni wewe una comment ujinga, wanajua kabisa. Yaani kuna watu ambao mmekaa hapa mnataka kusema kujua maisha yako yako perfect, yako good, yako very bad, yako sad, yako aje. Nyinyi ndio wale ndugu ambao ndugu wakijua tu nini huko polisi, watu wanachanga wakutoe, kila siku unaonywa. Ukipiga tu simu kwa mtu anajua kasa hivi kafanya nini tena nyinyi. Lakini kazi kuangalia star tu, mfanya nini nini. Nyinyi kazi vijiweni, kazi hauna, umekaa una zaidi ya miaka 20. Baby news umechonga ngapi na kope zako? Ah. Hasa matangazo inabidi wanilipe, hizi nimelipia. Hali yangu ilivyo ngumu, naweza kusema nimetengeneza kwa mimi sina ulegend huo kuonekana classic. Baby hizo classic hivi vitu vya bei. Chongo huu usifikii. Unaona? Yaani hata mtu akini nini, naondoka na jicho lake. Anaondoka na jicho lake. Nini? Ili jicho sione samaki. Hela imekaa hapa mama. Unanibebisha ili nikwambie nilikofanya mambo yangu. Lakini kesho kesho kutwa wewe unaniita baby umefanya wapi kope zako na nyusi, kesho una mimi unaambia ila wewe una mdomo mwa. Katafute mwenyewe warembo wa kurembeshe, niacheni, sisemi. Zinavutia? Yanavutia mambo. Hela hizi nimeweka mwilini. Na wao wakitaka kutangazwa waweke hela mwilini hapa. Dada mimi naona nije kufanya kazi hata usiponilipa ila nahitaji kuwa karibu na wewe. Wewe maneno haya ndo nayaogopa sana. Wewe ndio kwa karibu na mimi kama nani? Hujanijua, hunifahamu. Unaniona tu mtandaoni nimevaa mawigi ya papo ya blue. Wewe uogopi? Mtu rainbow. Mtu rainbow upinde kabisa wa mshale, unamwona kabisa huyu ana rangi 68. Wewe nini uishi naye? Eh? Wewe unaweza kuishi na mimi? Mimi mwenyewe siwezi kuishi na mimi. Ndio maana nalala muda mwingi, nalewa muda mwingi. Mimi mwenyewe huu mdomo unavyoongea, siwezi kuishi na mimi. Kwa nini unataka kuishi na mimi? Eh? Producer Diamond ananitaka, Good Master. Jamani mimi mwenyewe Good Master namjua. Sio kama simtaki Good Master jamani. Ah. Hela hana yule bwana bado. Tuone tu ukweli. Yaani sasa hivi wa maisha pofikia mwanaume akiwa hana hela. Na kama anayo anionyeshe. Yaani usitembee tu nayo si mambo yako. Nitapata kesho. Sijui Mungu atabariki. Au wanaume nishadili nao sana, Mungu atabariki. Ufanyi kazi, umelala kitandani, unasubiri Mungu abariki. Anabariki nini sasa? Mashuka au makolodani? Hawezi kubariki chochote. Mungu ni anaangalia wewe unapofanya bidii zako, anakubariki. Yaani Mungu akusaidie, umekaa chini, baada ukimbie. Mungu nisaidie, kimbia, Mungu akukimbize. He. Mimi mwanaume sasa hivi sikuwa na hela kikweli, tuna uhaba wa communication, tuna uhaba wa kuelewana. Yaani naangalia ada ya mwanangu kwanza kwa mwaka. School bus. Sijakaa sawa sawa. Kuna vistaili vinatoka kila siku vigauni. Eh? Uhaba wa mafanikio. Mtu mwenye uhaba, nisiseme mtu ana hela, uhaba wa mafanikio kama una. Kwa sababu kuna mtu ana hela lakini inamtosha yeye na familia yake na ndugu zake. Kukupa wewe inabidi uandike essay, proposal, Women's Day hije mbele yako, umwelezee athari mbalimbali za kijamii mwanamke akiwa ana hela, umwambie what is kikobwa, is abduction money, game money au ni nini? Ndo mwanaume atoe hela. Mimi hawa watu siwataki tena 2025 mpaka puna kufa, siwawezi. Mimi kujielezea siwezi. Yaani unabidi uanze kumwambia is it for game money, hela ya mchezo? Yaani mwanaume la unaombwa hela, umetoa, umeingia mfukoni, mambo kwa ushahidi, mambo mafupi mafupi, mambo very short short. Don't make things bigger. Don't make things jamani, ndo yani umeomba hela ndo ile. Mimi nanunua mawigi kila siku lakini toa hela baba, siwezi masemango. Yaani siwezi masemango katika kitu ambacho sielewi mwaka huu. Mwanaume nipe hela anze kunisema sema, ah bwana. Nakupa hela unalewa tu. Kila siku uko club. Ah, toa hela mtu aenjoy wewe, watu wanachukuliwa mayachi na nini nini ya bibi. Sema sina hela. Gigi Money fanya kazi. Sasa unafikia hapa yenyewe niko wapi? Hapa yenyewe niko kazini. Huu ndo msingi wangu. Simu niloishika. Hiyo ulioingia kwa kuta hii video sio account ya Michael Jackson. Umeelewa?
Wala nani Bob Marley, umeingia akaunti ya Gigi Money, sio ya Tupac, ya Gigi Mahela. Kwa hapa ni kazini kwangu. Gigi ukilewa usiambiwe. Mark, I swear to God, my dad is dead. I'm not drunk. It may be I look drunk kila muda. Unajua mimi labda na sura ya kilevi. Naonekana mada. Oh, so poa, mimi sijalewa lakini. Kama pia unahisi nimelewa ni jambo zuri kwa sababu kulewa ni very expensive. Unalewaje una hela? Akamwambia Gigi tumekumisi kanisani jamani kwa Malisa uje jamani ukianza kuongea mambo kuja kanisani. Mimi hapa tatizo mnavyoniangaliaga, kuja niongee ukweli wala niita kanisani. Mimi sio kama kuja kanisani sitaki. Mnavyoniangaliaga kama shetani kaingia sijui Ikulu, mnaniangalia mnasema watu wote ile tuombe, mnaomba na mimi wote macho mpaka mtu unakuona unajisikia miguu inagongana hapa kati hapa. Yaani hauvuki hatua. Sasa pale ndo mnaponifanya mimi kanisani we. Mnaniangalia kama kaja shetani mwenyewe kutubu. Jamani. Ni nini? Mimi pia nakuwa kuna muda nina moyo, nina roho tena ndogo hasa. Nina kifua. Mnavyoile sasa Bwana we nanyi wote mnaniangalia kama naondoka au bado nipo. Bwana mnanichanganya sasa pale. Naomba na mimi tuombe, watu wote mnanigeukia. Wote mnanigeukia. Mnaona hii ni maajabu. Hii ni maajabu. Na wewe una maajabu yako huko kwenu. Usinichanganye. Yaani kuna muda mtu umevaa zako kanisani, watu wanakuangalia kama amen. Unasema hivi. Kuna watu kanisani baby wana vikundi vyao vya gossip. Yaani unaingia tu yule ndo kama nimekaa hapa na huyu ndo muumini mwenzangu. Kanisani nyumba ya Mungu. Umevaa wigi lako mwenyewe, miwani mikubwa, utaketa wekaeka za kuangalia watu vibaya usije ukapata dhambi, umeenda kutafuta sala. Unaona watu wenye vitenge wawili wamefanana na vilemba wanafanya tumeuona mkono wake Bwana. Mkono unakuwa uko kwako baby, mkono wa Bwana wanakuona wewe. Mimi sio mkono wa Bwana. Siwezi hata. Taomba tu kwa Mungu sirini. Kama kuna madhabahu unaendaga ni hapo hapo kwa Malisa, nitaongea na prophet kama atanipa time ya kuniombea, ataniombea kwa muda wake. Sijai kuingia kanisani, una hata YouTube na wewe sijai kuingia. Kuna binadamu hajae kwenda nyumba ya ibada, hajakukuta matatizo baby. Kuna muda unaamka kwenye ajali unakimbilia mwenyewe. Mwenyewe. Mimi nishai kulewa nikahisi kama leo pombe imenipanda kichwani na kuachiza nikakimbilia kanisani, unaniambia sasa kwenda kanisani. Mimi namjua Mungu kuliko chochote. Yaani mimi nina urafiki na Mungu, alafu mpaka anasema wah, kuna muda sasa unanipendelea sana. Am I last born to you? Nina urafiki na Mungu mpaka anasema, hey Lord, you give me so much. I think I don't deserve it, but thank you. Thank you because you show me the way there's no one can show me. Hey, and I never stop crying for God. I never abound this God. I never. Labda uniambie kuhusu Jesus kwa sababu hiyo ni imani. Na Jesus sawa, sio ni mtoto wa Mungu. Lakini kuja kwenye Uislamu ana vita vyake. Mimi ni mtu wa imani yangu. Umeona? My faith is all what I do. Usishirikishe mambo ya Mungu. Nita praise the Lord. I'm going to give you the praise. My faith with God is different. Yani mimi, I know what you are living because they don't know English. And now I'm going to use English because I want to suffocate you, Tanzania. Why you don't know English? My fellow Tanzanians, why are we scared of English? I see my brother Sanjay. Why Tanzanians are scared of English? Because now I start talking English, there's the people are running. Why are you running from English? Kwa nini mnaogopa Kiingereza? Mkono wa Idi Idris Kita, jamani. Mkono wa Idi, mkono wa Idi, mkono wa Idi. Salamu alaikum. Namuona Idris Kita popote. Why? Mnaogopa Kiingereza? Mnashindwa. Mwanamke yoyote utamwambia elezea mpishi. Yaani mpishi au naambia tumwambie hey, Wema anapika. Yaani anapika kipindi chake anapika. Mwambie cook by Wema. She's cooking. Yeah. Nini? Nini? Malizia maneno uliosema mwanzo kwa Kiingereza wewe. Not yeah. Kuna muda msifikiri mnasubiri paka dunia sijui ndio ipinduke sijui.
Sijui mnasubiria tsunami ndio tupate msaada wa vitabu vipya, nchi ianze upya. Ah ah. Jifunzeni nyinyi watoto. Kuna muda mtu anajiembarrass like unatongozwa na mwanaume handsome. Nishakutana na mdada, this is true story. Nishamwona msichana mzuri. You know when I say mzuri, kuna watu tu ni wameumbwa. Achana ili bongo langu na ili sura bwana limepaka nini, limechora makope hapo. Kitoto hakina kope, hakina lipstick, hakina lip shine, hakina tawigi, kimebana tu kimchicha chake chwa. Very beautiful. Very. Sasa hapo usijashuka kutoka kwenye kichwa, unakuja kuanzia kwenye shingo kuja huku. Kachongwa baby surgery yake yeye ni ya kwangu mimi, uweke na Hamisa, uichukue na ya nani sijui tuseme, yani uichukue na Nicole uzeeke kwa pamoja. She's so pretty. Shida ni moja kwa yule binti, kamdomo. Kitendo cha kufungua yule mama mdomo, mimi niliingia zangu chini ya kiti, niko mtume, naomba ni kama unatamani kama ufungue skuli, wewe unaita watoto walembo walembo, njooni niwafundishe.